Huku kaunti ya Busia ikiwa miongoni mwa kaunti zinazokumbwa na visa vingi vya magonjwa ya ngozi ambayo hayazungumziwi, imewalazimu maafisa kutoka chama cha maradhi ya ngozi nchini kuwashirikisha wakazi katika matembezi ya zaidi ya kilomita 8 ili kutoa hamasa. Wakazi walielezwa kuhusu ugonjwa wa ukurutu wa ngozi, kwa Kiingereza eczema, na dalili zake ili kuwaokoa wengi wanaoteseka wakiwemo watoto.
Utafiti unaonyesha kuwa watoto 4 kati ya 10 wanaozaliwa katika kaunti ya Busia wanakabiliwa na ugonjwa wa ukurutu wa ngozi, kwa Kiingereza eczema. Changamoto kuu ni dhana potovu zinazohusishwa na ugonjwa huo, ukiaminika kusababishwa na ushirikina au laana. Wakazi sasa wamehimizwa kutembelea vituo vya afya mara moja wanapohisi au kuona dalili za ugonjwa huo, ikiwemo kuwashwa kwa ngozi, kuparara ngozi na kuchubuka.
I would like to urge the government to also subsidize on the medications that are already there in order for poor families to be able to access the medicine for their treatments. I would have also liked to debunk all the myths and misconceptions surrounding eczema. It is not contagious.
Watu wengi walikuwa hawawezi kuielewa, manake walikuwa wanajaribu kuuliza wajue inaathiri vipi mtu na inakaaje mtu akiwa nayo. Ikiwa ataweza kutambua mtu na hiyo ugonjwa, asiichukue kama ni laana ama ni uchawi fulani.
Upungufu wa madaktari wa ngozi katika kaunti ya Busia pia ni kikwazo kikuu, kaunti hiyo ikiwa na daktari mmoja tu wa ngozi.
So we wanted to celebrate this day because most of the people who are living with eczema are underserved, and also like in Busia County we have only one DAMA to serve the whole county, which means Busia County is underserved, especially people living with skin disease. And also Alupe, we did it at Alupe specifically because Alupe is a research center, and we want more research to be done, especially here in Alupe.
Serikali imehimizwa kuwekeza zaidi katika utafiti wa ugonjwa wa ukurutu wa ngozi Busia.
According to statistics, it usually affects the children of 5 years and below, but it can also affect the older grown-up.
We have walked for more than 8 kilometers, 3 hours on the road. It was one to create awareness around eczema as a disease, especially in Busia County where it is not widely known. And also to call to action for the county government and all the stakeholders to be able to open and allocate resources for research around eczema as well as its treatment.
Baadhi ya magonjwa ya ngozi yanayoathiri wenyeji katika kaunti ya Busia ni pamoja na ukurutu wa ngozi, vitiligo, ulemavu wa ngozi, upele miongoni mwa magonjwa mengine.
A healthy planet, a healthy skin.
Jane Cherotich, Runinga ya Citizen, Busia.
Washika